Allahu akbar. Samia Allahu liman hamida. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. الصفات سمي السمات كبير الشان جليل القدر رفيع الذكر مطاع الأمر جلي البرهان فخيم الاسم عزيز العلم وسيع الحلم كثير الغفران جميل الثناء جزيل العطاء مجيب الدعاء عميم الإحسان. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الخلق والأمر. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الأسود والأحمر المنعوت بشرع الصدر ورفع الذكر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة العرب العربة وخير الخلائق بعد الأنبياء. أما بعد، أيها الناس، وحدوا الله فإن التوحيد رأس الطاعات، واتقوا الله فإن التقوى ملاك الحسنات، وعليكم بسنة فإن السنة تهدي إلى الطاعة، ومن أطاع الله ورسوله فقد رشد واهتدى، وإياكم والبدع فإن البدع تهدي إلى المعصية، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى. وعليكم بالصدق فإن الصدق ينجي والكذب يهلك، وعليكم بالإحسان فإن الله يحب المحسنين، ولا تقنطوا من رحمة الله فإنه أرحم الراحمين، ولا تحبوا الدنيا فتكونوا من الخاسرين. ألا وإن نفسا لن تموت حتى تستكمل رزقها، فاتقوا الله وأجملوا في الطلب وتوكلوا عليه إنه يحب المتوكلين. وادعوه ربكم إنه مجيب الداعين، واستغفروه يمددكم بأموال وبنين. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم، وبعد. Ikhwata al-iman, waumini msikitini, wazee, watoto, Sahibul maqam wa eneo hili. Insha Allah kila mmoja nafasi yake imezingatiwa. Leo tumekuja katika rihla hii ya da'wa pamoja na Shekhe Mwalimu Dimoso ambaye siku nyingi hatujaja naye, na leo ametutembelea. Alhamdulillah, ni siku ya kusoma na muhadhara huu utaendelea kesho Masjid Bilal, na kila siku tutapata vitu vya kusoma, kwa sababu Qur'ani yetu hii ni mfumo kamili wa maisha ya mwanadamu, hauna ulichokiacha. Maisha yamefundishwa ndani ya Qur'an, kukopa, kupeshana, kushika amana kumefundishwa, kutafuta riziki kumefundishwa. Hakuna kitu ambacho hakimo, bali ma farratna min alkitabi min shay, hatujaacha kitu, usikione tu, lakini kila kitu kimo. Leo Waislamu tutafanyia kazi hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari yake Isra wal Miraj. Laqad usriya an-nabii, hakika alipelekwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kiasi Imam Sha'rawi anasema min muujizati al-kubra, katika miujiza mikubwa ni safari ya Isra wal Miraj. Safari ya Isra imetupa masomo mengi. Itoshe tu njiani Mtume sallallahu alaihi wasallam alimkuta mtu njiani, kad jamaa hizmata au hazmata hatabi, alimkuta mtu amekusanya mzigo wa kuni. Leo tutajifunza kipengele hicho, na ikiwezekana ile safari ya Isra kila siku tuchukue kipengele kimoja, alafu tukifanyie tawdhihat, ufafanuzi. Laqad raa rajulan qad jamaa hazmata hatabi, wakati anakwenda njiani, hata kabla ya kwenda mbinguni, alimwona mtu amekusanya mzigo mkubwa wa kuni, mkubwa sana, wala yastati hamlaha, na mzigo ulivyokuwa mkubwa, kila akijaribu kuubeba akawa hawezi, anashindwa. Lakini Mtume aliuliza jambo sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kuna kitu kilimshangaza. Safari yenyewe ile ilikuwa ni ya kushangaza. Ile safari ile, wasimulizi wanatuambia kina Sheikh Tadbir, saqafa Jibril saqfa baiti wa nazala Jibril. Kila leo Jibril alayhi salamu anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaingia mlangoni. Lakini safari ile alipokuja alipasua juu ya bati, kuonesha ni jambo kharikatul lilada, si jambo la kawaida kawaida. Ujaji wa leo si wa kawaida. Kwa hiyo hata mambo ya njiani yote si ya kawaida kawaida. Ndio maana akawa anauliza sana, na anauliza niabatan, mimi na wewe tupate kujua. Akamwona mtu amebeba mzigo ule, na huyo mtu tunaye hivi sasa msikitini hapa. Sheikh Moso wenzetu katika safari ya Isra walisoma, wallahi walisoma kwa sababu mpaka wanatueleza alifika sehemu ya sidri ya mkunazi huko juu, Sidrati Muntaha. Taakhara Jibril, Jibril akachelewa, akaambia taqaddam in taqaddamta irtaqaita wa in taqaddamtu ihtaraktu, nenda wewe, minkija hapo nitaangamia. Akaenda Mtume Akafika sehemu ile nuru ya arshi ya Mwenyezi Mungu, akamkuta mtu yaghib fi nuri al-arsh, anaogelea anazama katika nuru, mtu sehemu ambayo Jibril alishindwa kutambuka, wala yusa ala qadamin, wala kutembea pale mtu hapiti, la yutalu ala janahin, haparukwi pale. Akauliza, ambalak ahuwa nabii, huyu ni malaika, huyu ni mtume? Akaambiwa la, si nani? Alisema ni mtu ambaye alisababisha hakumkosea heshima mzazi wake, hakuacha kufungamana na msikiti, ulimi wake unamdhukuru kweli kweli Mwenyezi Mungu. Nani sasa yule? Sheikh Abdul Qadir Jailani kadasahullah akasema fahuwa ana, ilikuwa mimi. Sasa kuna watu wengine mtume tuwatafute. Jamaa hizmata hatabi, alimuona mtu sasa, sijui mtu huyu yupo Israa hapa, kakusanya mzigo wa kuni, kubeba hawezi, wayastati wayazida alaiha, alafu anazidi kuongezea mzigo mwingine. Si lazima utashangaa, wakukutwisha hayupo na unazidi kuongeza. Mtume akauliza, man hadha ya Jibril, huyu nani huyu? Akaambiwa anakaa kijiwe samli huyu, yuko Tanzania huyu. Hadha rajulun indahu amanati nnas. Leo tutajifunza hili. Huyu ni mtu ambaye ana amana za watu, ana madeni, la haula, videni vingi vingi, halafu yale madeni yashamshinda kulipa, alafu anazidi kukopa, anakopa huku anakopa huku anakopa, mpaka siku anakufa ni maiti na madeni mengi, mpaka sanda yenyewe ya mkopo. Leo lazima tujifunze juu ya huyu mtu huyu, na lazima leo tumsaidie, na mkitupa masikio yenu mtafaidika. Tusemeni inshallah. Alladhi ja'ala lakumul arda dhalula famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Ardhi hii tumezalilishiwa, ina madini, ina chokaa, ina mimea. Kwanza mufanye kazi, alafu ukishafanya kazi, kufanikiwa kunahitaji nidhamu ya pesa. Hata kama pesa unazo zinahitaji nidhamu. Alafu inna Allaha la yuhibbul musrifina, mlango wa kufirisika na kuingia madeni ni mtu kwa musrif, na maana ya israf inaanza tu pale mwisho wa haja. Wewe kutawadha ni robo lita, kwa nini unatawadha na lita mbili? Fa anta musrif. Sasa kuna vitu viwili katika maisha, kuna matakwa na kuna mahitaji. Mnanielewa lugha hii? Hakikisha uwe mtu wa mahitaji, hasa ukiwa Muislamu. Tuwaambie na wake zetu, tusiwe watu wa matakwa. Ukiwa mtu wa matakwa utataka kila kitu katika ulimwengu, soroha haikongi. Ukitaka wanawake kila siku bado mzuri hajazaliwa, utataka kila mwanamke. Tuwe watu wa mahitaji. Mfano mzuri, niko na watoto labda kwenye gari, wanaona vitu vinauzwa barabarani, wanaona mpira, watakwambia nunulie mpira. Haya ni matakwa. Na mwingine upo nyumbani, ambia haya nitakununulia siku nyingine. Mara kaona mwingine kabeba sanamu la nini hili, analia nunulie mdoli. Haya matakwa tu, nitakununulia. Lakini anafikia stage anamuona muuza maji, baba naomba maji. Haya mahitaji. Nasimamisha gari, nashusha kioo, eh bwana, naomba maji baridi, patie mtoto. Mmeelewa maana ya matakwa na mahitaji? Uwezo uliokuwa nao, mshahara unalipwa 100,000 kwa mwezi, uwezo wako wa simu ni kisasadu cha 20,000. Ukiwa na simu ya 300,000, hayo matakwa na tamaa.
Kinachosababisha yule bwana kuwa na madeni mengi, analipwa 100,000, lakini yeye matumizi yake 500,000, 600,000. Sasa ili ufikie katika yale matumizi unayoyataka, utakopa kwa Mangi, utakopa kwa Osmani, utakopa kwa Ali, mwisho utakuwa na madeni mengi. Na kuna watu hawana hofu ya kukopa, lakini kuna kukopa na kuna kuwa mtumwa wa madeni. Kuna kukopa na kuna kuwa mtumwa wa madeni. Kukopa kupo na ni sehemu ya sunna. Leo tunalala na njaa, lakini nikimkopa Faridi 2,000 tutasave, itakuwa rahisi kurudisha. Lakini kuna ule mtumwa wa madeni tu, we tamaa zako kukopa na huna hofu, ujiingie sehemu lazima umeenda kukopa. Sasa ukishakuwa mtumwa wa madeni, lazima mambo 10 yatakukuta katika maisha yako. Ukiwa mtumwa wa madeni, mambo 10 yatakushika vibaya mno. Nataja mambo matatu, namwachia tena Sheikh Dimoso anatia kionjo, afu tunarudi tena mpaka tunamaliza. Tuseme inshallah. Allahumma inna na'udhu bika anil fadhihatain alfaqr wad-dain. Basi ukiwa mtumwa wa madeni, tarajia haya. Jambo la kwanza kabisa, heshima yako itashuka. Jamani, kweli si kweli? Mataifa yanayodaiwa na jumuiya ya madola hayaheshimiwi. Mara nyingine unaweza ukakuta hizi nchi zetu za Afrika wanatusemea wanavyotaka, kwa sababu wanatudai. Pengine nchi zinazodaiwa haziheshimiwi. Baba mwenye madeni apewi heshima. Ukishadaiwa tu, heshima huna tena. Kwanza unakuwa mwepesi, dhalili. Anaweza akaja kijana mdogo wa kumzaa akakutia roba mbele za watu, nipe mzee pesa zangu. Ambia tafadhali bwana, wewe ni kama mtoto wangu. Ndio. Sasa nipe pesa zangu. Heshima haijashuka tu. Na wallahi asikufiche mtu, hakuna kitu cha thamani kama heshima yako. Mtu akishusha heshima yako, gombana naye. Riba mbaya katika Uislamu kuliko kuzini mama ni kushusha heshima ya mtu. Mheshimu everyone, hata kama yeye mwenyewe kajiondoshea heshima. Heshima ni kitu muhimu sana. Sasa mnaonaje sisi tumekuja na adabu zetu na heshima zetu, alafu natoka pale nje unakuta kuna mtu ananitia mitama so ananidai. Unakuta kuna mama ntilie anaongea maneno makali, wewe unaonekana shehe wewe, mbona hunilipi, mbona hunipi kadha? Heshima imeshuka haijashuka? Kwa hiyo binadamu ana mitihani, lakini wallahi hakuna mtihani mkubwa kama mtihani wa madeni. Mtume aliliona hili jamanini. Jambo la pili, ukiwa mtumwa wa madeni utaongeza idadi ya maadui, na wakati mwenye pesa anakuwa na idadi nyingi ya marafiki, lakini wewe utaongeza idadi ya maadui kwa sababu utakuja kwa Sheikh Dimoso, ni rafiki yako, utakuja kwa lugha nzuri, Sheikh Dimoso fadhal, Sheikh ni azime bwana, nataka kutolewa pale kwenye nyumba pale, nadaiwa 300,000. Sheikh atakwambia, Sheikh sina, ila na amana za wanafunzi na kesho jioni tu zinatakiwa. Kwa sababu unatizama shida ile, unamdanganya. Jioni mbali kuna pesa zangu saa 7 mchana naletewa. Ile ile dhiki kutoke tu. Unajua deni ni kama mzigo, utaka kuutua, utaka kupata tu, uangalie maslahi ya urafiki. Shekhe bwana tafadhali, shekhe ni azime. Tena unaanzia mbali, shekhe nshai kukufuata, ndio bismillah leo ni azime shekhe. Sheikh Dimoso Anaingia mfukoni, bwana, amana za watu hizi. Shekhe, usiwe na wasiwasi, saa 7 mimi nishafika hapa.
Inshallah sema.
Hata inshallah anatoa pesa 1 2 3. Asante ndugu yangu, ngoja nikaondoshe hii dhiki kesho. Inafika saa 6, shekhe anaangalia saa 7. Ananyamaza, anaona simu hakuoni. Saa 7:30 anakupigia simu inaita tu, ushiki. Anakupigia simu ushiki. Saa 8, saa 9 naye kapigiwa simu, shehe, baadaye utampa mtoto mzigo huo tunakuja kuuchukua. Shekhe itabidi anyanyuke. Sheikh Othman, vipi bwana? Shekhe, usione hichi kimya, simu niliacha chaji, sijui imekuwa hivi. Sasa ndio nilikuwa nakuja kwako, ulikuwa nakuja kati nimekukuta kwako. Basi tuache yote shekhe, pesa. Shekhe, kuna mtu kaniangusha wallahi, sikutarajia. Nilikuambia shekhe. Sasa hizi pesa za watu nafanyaje? Shekhe, nisikilize, sio nikusikilize, nipe pesa. Huyu bwana anaghadhibika, anakwenda kuchukua polisi, unakamatwa, unakwenda ndani. Sasa au anakutolea maneno makali, kumbe we tapeli, kumbe we uko hivi, kumbe una ila, kumbe huna ahadi. Hata kama ni rafiki yako ufikiri utampenda? Unasema hata kama ndo hivyo, ndo aje kuniwashia moto namna hii. Wewe ushasahau ulichompitisha, ndo anifanyie hivi. Pengine una mke anakuambia usiwe na marafiki wa ajabu, angekuwa Dimoso anakupenda angekuweka lock up. Kwa hiyo ukiwa una madeni utaongeza idadi ya maadui. La tatu, tuweke kituo. Ukiwa mtumwa wa madeni, ile freedom yako itapungua, uhuru wako utapungua. Sheikh, kuna maeneo utakuwa uendi. Twende kijiwe Samli, mimi nitapitia huku kwa Gude. Nenda ukakamatwe pale, kuna fundi seremala, ushachukua kitanda chake unamzungusha, hapapitiki. Yaani uhuru wako, kuna maeneo una hofu, kanyagi Kariakoo, ukifika tu utashikwa. Shauri ya madeni. Simu hii Sheikh, na kutumia pesa hapo Tigo. Usitume Tigo, usitume Tigo. Ishatuma, aya, usharibu, washakata, wanadai. Umeona ufinyu wa hali huu. Madeni si kitu kizuri. Mwache Sheikh Dimoso aendelee, chukua hizo tatu, alafu nami nitakuja kurudi tuendelee insha Allah. Falyatafadhal mashkura, karibu.
Alhamdulillah, ndugu zanguni, tumshukuru sana Allah, tumtakie rehema na amani Bwana Mtume Muhammad. Uislamu ni ustawi wa jamii, ni mfumo ambao unatulea sisi tufikie katika ubora wa ubinadamu. Ukiangalia falsafa ya nguzo ya kwanza na mafundisho yapatikanayo ndani ya miaka 13, Mtume sallam alikuwa anaingiza tauhidi, kuandaa watu watakaomjaza Allah na watakaomjaza Mtume katika maisha yao, ili upate timu utakayofanya nayo kazi itakayopeperusha bendera ya la ilaha illa Allah. Hawa watu wanatakiwa lazima wawe na tabia nzuri. Hawa watu lazima wawe na miamala mizuri baina ya wao. Kwa hivyo nukta ambayo mwalimu anakwenda nayo, nukta ya swala zima la madeni, mambo 10 ambayo yatawatesa watu walioamua kuwa watumwa nini wa madeni. Lau tungaliishika dini vizuri, hizi ibada hizi zilivyokuja zimekuja na ajenda ya kutuandaa tufikie katika ubora wa binadamu. Ibada ya swala imekuja kutujenga tuwe waaminifu. Naona tuwe waaminifu. Unapotawadha Unatakiwa uwe mwaminifu, uchunge yani ule udhu kuanzia kustanji, kuchunga cheche za najisi zisiguse nguo. Unakuja kwenye kuswali kuna nguzo na nini na sharti uchunge. Yani tunaandaliwa tuwe waaminifu. Sasa lau tungalikuwa hivyo leo, kusingalikuwa na haya mambo yanayoonekana kuifanya jamii inaonekana kuwa duni. Tunapozungumzia muktadha wa madeni, tunaangalia kuna madeni baina ya mtu na mtu, yani mtu na mtu, watu wanaokopeshana mtu na mtu. Kukopeshana huko kuna namna nyingi, kukopeshana kwa shida, kukopeshana kwa makubaliano ya kibiashara. Haya ni mahusiano, madeni baina ya mtu na nini na mtu. Lakini kuna madeni tena ni baina aidha ya mtu na taasisi, mtu na taasisi. Kama vile tunavyoona kuna watu wana madeni wao na benki, kuna watu na madeni wao na kuna hivi financial organizations, institutions ziko mitaani zina kazi ya kukopesha, wanaandika njoo ukope ujikwamue, kumbe njoo ukope ili ukwame. Ni ukwame, yani unatakiwa ujiongeze pale. Kwa hivyo lau kama dini ingalitusaidia tungalijenga uaminifu. Huna sababu ya kumwendea mtu kumwambia niazime kesho tu nitaleta, lakini unajua pale unasema uongo, na unajua huna miundombinu ya kupata pesa kesho, ila unasema vile mradi ufanikiwe shida yako. Unasahau kama hiyo pesa ukipata utagombana naye. Kuna maneno hapo mwalimu kasema kwamba watumwa wa madeni wanaongeza maadui, lakini matajiri wanaongeza nini? Marafiki. Sasa ndio ile anakuja mtu kukudai, anambia wewe Muislamu mwenzangu bwana. Sasa Uislamu unahusika nini hapo? Yani ukikopa unakwenda kifua mbele, lakini kwenye kulipa inakuwa shida. Wanasema ukitaka ubaya udai nini? Dai chako. Kwa hivyo hebu sisi kama Waislamu, wakati mada inaendelea kuzungumzia mambo 10, aibu 10 zitakazomkuta mtu ambaye maisha yake yamekuwa ni mtumwa wa madeni, hebu tujifanyie tathmini sisi wenyewe baina yetu sisi kwa sisi. Ni wangapi tuna madeni baina yetu sisi kwa sisi? Wangapi tuna madeni baina yetu sisi kwa sisi? Wangapi tuna madeni baina yetu sisi labda na vyombo vya fedha, benki? Ikiwa madeni yanampelekea mtu anakosa uhuru, hivi nyinyi mnawaonaje waliokopa mabenki wakaweka nyumba zao ndio rehani? Kwa maisha haya mzunguko wenyewe wa fedha wa shida, uaminifu nao umekuwa wa taabu, alafu una mkopo wa benki. Benki taratibu zao kukopesha lazima kila mwezi upeleke nini? Rejesho. Mzunguko umekufa. Mmoja kakopa, mzunguko hamna, akaanza kurejesha pesa ile ya benki ambayo haizai tena. Mkumbuke tena kule benki kuna riba imeongezeka. Kwa hivyo unakosa uhuru. Mnaonaje watu sijui wanaoshughulika na mikopo wana vigari vyao vidogodogo wanapita usiku hivi? Mnaona wao, muone wenzangu? Wanapita usiku kushughulikia kuwadai wadeni. Mtu anakosa uhuru, anakosa kulala kwenye nyumba yake. Sasa kwa nini ujipe shida? Kwa hivyo sio kutumia njia za mkato kwenda yani unaacha kuangalia mahitaji, wewe unakuwa mtumwa wa matakwa. Sijui kama tunamuelewa mwalimu eh? Unakuwa mtumwa wa matakwa, kila unachokiona lazima ufanye nini? Upate. No. Hebu ishi kwa mujibu wa hali yako, ikubali hali yako. Alafu wewe ni Muislamu, heshima yako ni kitu cha muhimu sana. Unaona usiharibu heshima yako, usiporomoke kutoka kwenye utu kwa sababu ya vitu. Kuwa na kinaya. Yani kukinai kunamtusha sana mtu kwenye maisha haya. Acha kuwa mtumwa na usitarajie utapata kila kitu kwa namna unavyotaka wewe. Usifosi. Hebu tukinai sisi kama Waislamu.
Yeah. Sasa hivi kuna hali ngumu, mzunguko wa biashara umekuwa tight sana na uaminifu hamna. Sasa mtu anakwenda kuchukua mkopo. Tena ule anachukua mkopo, hela nyingine anachukua kwanza anakwenda kununua godoro la inchi 12. Unaona? Mwingine anachukua mkopo anaenda kwanza kutoa mali, anaenda kuolea. Kumbe ni mikopo ya moto. Utakiwa kutumia kwanza kula mbegu kabla ya kutumia nini? Faida. Alafu mkopo wenyewe unalana kwa sababu ni mkopo wa riba, huwezi kutoboa. Hivi nyinyi mshaona watu wanaochukua mikopo ya riba wanatoboa? Wanatoboka. Watoboi. Sasa Allah ameshasema, amekataza, lakini watu hamna. Dini utaweza mambo yote bwana. Kwenye dini unaoliweza unafanya, usioliweza ndio hivyo dini. Kwani hata anayesema anaweza yote? Haya ni maneno wanatumia kuhalalisha haramu wanazoziendea. Sisi Waislamu. Sisi Waislamu. Hebu tubakie kwenye Uislamu. Tunufaike hizi ibada tunazoziendea, hebu zizae matunda. Tuoneshe tumeathirika kupitia ibada. Ule uaminifu wetu tunaopata kupitia swala, kupitia shahada, kupitia saumu tunavyoacha kula mchana. Hebu tuogope vya watu sasa. Tuogope vya watu, tuogope vitu vya taasisi. Haswa mikopo mingine ya riba riba hii. Watu wanakosa uhuru, wanakosa wao kwenye majumba, hawana amani. Hebu usitengeneze mazingira ya kujitesa wewe mwenyewe kwa mikono yako. Mwalimu, endelea kutupa vitu bwana.
Lakini pia jambo la nne, ukiwa mtu wa madeni utapata aibu. Utakuwa unamwaibisha mkeo unapokuja kudaiwa nyumbani, mtaani, hata hapa msikitini. Hutaki watu wakujua kama una madeni, unadaiwa msikitini, unadaiwa huku. Kwa hiyo pia ukiwa mtumwa wa madeni, jambo la nne, utakuwa unapata aibu. Na mnajua wenyewe aibu ni kitu kibaya. Aibu ni kitu ambacho kimehesabika ni sehemu ya adhabu ndani ya Qur'ani. Allah anasema walaqad alimtum alladhina i'tadaw minkum fi sabti faqulna lahum kunu kiradatan khasi'in faja'alnaha nakalan lima bayna yadayha wama khalfaha wa mau'izatan lilmuttaqin. Walaqad alimtum alladhina i'tadaw minkum fi sabti, mnakumbuka wale walofanya uadui miongoni mwenu babu zenu siku ya Jumamosi, wakiambiwa ni siku ya Mwenyezi Mungu asitengeneze ibada, wasivue, wao wakaenda kuvua. Faqulna lahum, tukawalaani tukawaambia, kunu kiradatan khasiin, kuweni manyani wadhalilifu. Baadhi wanasema waligeuzwa kuwa nyani, lakini wengine wanasema hawakuwa manyani ila walivishwa sifa za kinyani. Najua tabia za nyani, aweza akapita, akisha kuona anajikuna sehemu zake za siri wazi wazi, na hao watu walikuwa na tabia hizo. Alafu watu wakishawaondoka akili zinamrudi, anajikuta kapita bombom, kavua nguo bure. Kwa hiyo wanateseka kwa haya ile. Kwa hiyo ukiwa mtumwa wa madeni utapata aibu. Hili jambo la nne. Lakini jambo la tano, shekhe, ukiwa mtumwa wa madeni utaongeza idadi ya maradhi mwilini, na hii ni hatari kubwa. Maradhi ni tishio, maradhi ni tishio. Juzi nilienda kuzika shekhe wetu alifariki, Allah mrahamu, nikakaa na wazee wawili, stori zao maradhi tu. Wewe unatumia dawa gani za sukari? Naweza pressure. Mpaka mmoja asema la la la, mimi na uric acid ile inaotafuna mpaka mifupa. Nikaenda dokta mmoja akaniambia usile hichi, usile hichi, usile hichi, usile hichi. Nikaenda kwa mwingine ambia kula kila kitu ila tumia hizi dawa hizi.
Sasa tuliletewa mweupe na mweusi, si mnajua matakwa yale, mweupe lete huku, mweusi lete huku. Kwa kweli tulikuwa msibani, lakini chakula kitamu, wenye afya tukakifaidi, na Mungu atubakishie afya. Sasa mzee mmoja anaambia basi wewe kula huu mweupe, ambia nakula tu, lakini nakula matatizo baadaye nitakuwa silali mimi. Umeona afya? Afya ni kitu cha kulindwa. Sasa jambo la tano, ukiwa mtu wa madeni utaongeza idadi ya maradhi mwilini, kwa sababu utatumiwa message ya kukuchefua. Shekhe, wewe unajiona mjanja, kumbe tapeli. Basi mimi simwachiagi Mungu, nitakachokufanyia huwezi amini. Kesho asubuhi utanikuta mlangoni mwako. Au shekhe, nimefika. Uko wapi sasa? Mimi niko nyumbani kwako. Na mke wako ambia bwana kafika hapa jamaa, na haondoki. Tumbo linakukata. Message moja tu inaweza kusababisha usipate usingizi. Au mnasemaje? Maanake mtu unamheshimu, sasa ameanza kubadilika, kachoka. Sasa ile maneno anayokuambia unakuta vidonda vinaamka, pressure. Hauwezi ukaenjoy ukiwa na deni. Kima cha chini, nani anaweza akawa na amani na deni la kodi? Kodi. Sasa nadai vibaya. Maanake wao kauli zao ni mbili, nipe pesa yangu, acha chumba changu uondoke. Na wewe pa kwenda huna, na hela yenyewe hauna. Unaenda huku, kwa mfano kama mimi na kibanda changu cha matatizo, kibanda, lakini alhamdulillah sinaishi kwangu, lakini bado nalipa kodi Sheikh, kwa sababu ya marafiki hivyo wanavyopelekeshwa. Sheikh, mimi imamu, Sheikh nisaidie kodi bwana. Ujue haya mambo yako serious. Mara kafungiwa mlango, mara imekuwa hivi. Kwa hiyo sasa madeni ukiwa nayo, la tano litakalokuingia, wallahi la adhim, utaongeza idadi ya madeni, idadi ya maradhi, sukari, pressure, vidonda na kadhalika. Lakini jambo la sita, ukiwa mtumwa wa madeni, wanasema ile power, ile capacity thinking yako, thinking capacity, ile nguvu na upeo wa kufikiri utadumaa na utapotea. Shauri ya madeni. Kufikiri ni ibada. Mawaidha kama haya hakikatan yanahitaji fikra, si kwamba unakurupuka tu useme, lakini yanahitaji fikra zilizosalimika. Na kama ni mwanafunzi ataanza kufeli mitihani, atapata zero, shauri ya madeni, kwa sababu kuna baadhi ya wanafunzi akishafika tu sehemu ataka mikopo serikalini, kuna ulazima wa kukopa. Fulani kakopa na wewe unaona kama show off fashion, na mimi nimepewa mkopo, tena mkopo mzuri. Usifurahie kukopa, kukopa kuna laza macho. Kwa hiyo pia utadumaza akili yako, kwa sababu kila saa ukimwona mwenye deni kwanza kichwa kinayumba, unamuogopa, yanatia hofu. Unaweza ukawa umeingia kwa amani, ukamwona mtu anaenda yule, basi unaishiwa na nguvu na huna amani. Sorry, hapa tunaongelea tu mada, lakini wallahi kama kuna mtu kanikopa, roho inatokota, isema tumekopeshana kisiri, kaja kuyamwaga msikitini. Sheikh Moso na rafiki yangu kipenzi, simtaji kwa sababu na wewe ni rafiki yako unamjua. Tulikuwa tukizungumza tu haya maudhui, nimekaa mimi na yeye tunapanga mada hizi tukaongea na Waislamu. Akanitazama akanambia, Shekhe, unakumbuka unanidai? Sasa sijui uliniazima, ulinifanyia ikram nilipokuwa mbali, ulinitumiaga 170,000, unakumbuka? Sijasahau habibi, sijasahau, najua unanidai. Nikamwambia mimi nasema tu, hata nishasahau kama nakudai. Umeona eh? Kwa hiyo jambo la sita, ukiwa mtumwa wa madeni Sheikh, ubongo wako utakuwa mfinyu kufikiri. Baya zaidi la saba, ukiwa mtumwa wa madeni, si unaona watu wanatembea hivi kwenda mbele? We ukiwa mtumwa wa madeni, kila kukicha unatembea hatua 10 kurudi nyuma, Huwezi kupasua, kufocus, kufanikiwa, kutajirika, kuwa mfanyabiashara mkubwa katika maisha haya ukiwa una madeni. Never, hilo huwezi. Kwa sababu hata ukiwa na yale maendeleo madogo utayatoa shauri ya madeni. Redio yako umenunua thamani kubwa, lakini kwa sababu unadaiwa utaiuza. TV utauza. Mwisho wa TV tumekuzoea kuwa na bodaboda. Iko vile bodaboda ilikuwa inadaiwa bwana, utauza gari, na vile unavyouza sio kama ulivyonunua. Wallahi, gari ya milioni 100 unauza milioni 20. Mnaziona zile Marco Polo zile basi. Juzi nilipigiwa simu, nilishangaa shekhe. Nikaambiwa shekhe, tunataka milioni 140, unapewa Marco Polo mbili, milioni 70 70 mbili. Nikasema zina shida mpya za kampuni fulani, inadaiwa kampuni, itafungwa kampuni, bosi anadaiwa, akawa anatoa tu apate milioni sijui 300 kwa haraka, na wakati zile gari moja milioni 400 imetoka kutoka milioni 400 inauzwa milioni 70. Haya yanawezekana. Unajiliwaza kimfacho mtu chake. Shekhe, unauza nyumba unauza nyumba, umebakia masikio tu, madeni na tamaa. Kuelekezana, benki ya Kiislamu inakopesha, nyie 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 nyie. Hebu acheni hayo mambo. Madeni si kitu kizuri. Umetiwa chaka. Bajaji za mkopo kuna bajaji za mkopo, kuna bodaboda za mkataba. Shekhe, tafuta milioni 2 hizo za kukopea zenyewe umeenda kukopa. Bajaji yenyewe milioni 15, alafu imewekewa kingamuzi GPS, kila siku sijui upeleke 70,000, unaendesha hujapata 70,000, hujapata hela ya kula, wanaona umechelewa, wanaizimia mlimani na unaabiria swala zinakupita mbio, una deni, huoni faida yake, wanakuharasi, unakonda. Yani deni, habari ya mjini, ni kitu kibaya. Mtume aliona. Na wewe ni zaidi ya yule, una zigo, sio mzigo. Mwenzio alikuwa na kazigo hawezi, wewe una jizigo. Sasa jizigo lako wewe, Mtume alichomaanisha, unadaiwa huku kwenye bajaji hujamaliza, unawaza nitapata benki gani? Alafu kirahisi rahisi tu, ngoja niende kwa Othman Michael, Sheikh, naomba milioni 40 nakuachia hati yangu. Hilo si karatasi tu, nikupe milioni 40 kwa karatasi. Huna hofu ya kukopa. Sheikh, mtu anakuambia naomba unisaidie Sheikh, na kama hakuna nielekeze hata kwa mtu. Wewe unataka kukopa tu. Waislamu kuishi bila kukopa, bila kutokuwa mtumwa wa madeni inawezekana. Alafu hii ni tamaa tu, ndo yale matakwa. Huna hata mke, tumbo lako ndo lisababisha unadaiwa milioni 30, huna hata mke wala mtoto.
Umezifanyia nini?
Umezifanyia nini? Tamaa ilimponza fisi. Tumeelewana? Kwa hiyo ukiwa mtumwa wa madeni huwezi kwenda mbele kiuchumi. Mtu ambaye ana madeni hawezi kufanikiwa, kwa sababu hata simu utakuja kunyang'anywa Sheikh. Mtu anakudai 20,000, simu yako ya 300,000, ukitaka njoo unipe hela yangu, huna cha kukombolea, ndio simu imeondoka, ndio unabakia historia. Nyumba we, hizo nyumba ndio usifanye maskhara. Ukikaa na mwanamke kazi yake kukopa, amekumaliza. Kwa hiyo wanaume wana mikopo mikubwa benki, sawa, wameandika nyumba zao. Wanawake wanakausha damu, kuna sako sijui kuna pride, wanakopa kopa tu huko. Wanawake zamani walipoteza hisia kwa sababu ya kero za wanaume. Hivi sasa wamepoteza hisia kwa sababu ya kausha damu.
Washakaushwa.
Washakaushwa. Ukimgusa kama ukuta, akwambia ndo nini, hasikii chochote.
Nyingine mwalimu inaitwa ndala mkononi. Yaani anahaa mtu kama chizi.
Umeona sasa hii? Hilo la ngapi hilo?
La saba.
La saba hilo. Ukiwa mtumwa wa madeni, haya yote utayapata. Tunaendelea na mengine, tumrudishie Sheikh Mozo tena. Naona hiki chakula cha leo cha hatari kweli kweli.
Naam, muhadhara sio raha jamani. Tunajaribu kuangalia uhalisia wa maisha yetu tunavyoyaishi. Yaani Uislamu ni mfumo wa maisha, unaakisi hali halisi ya maisha tunayoyaishi. Hii mada ya madeni mwalimu ameichagua ni mada moja ambayo ndio uhalisia wa namna tulivyo huko mtaani, au mnasemaje?
Mikopo imekuwa mingi.
Bwana mmoja yeye amekopa, angalia alivyofedheheka katika nukta ambazo zinaendelea. Sasa yule mdeni hana stamilivu, yani hana nidhamu, anaweza akamfokea mbele ya watu, na kama atakuja nyumbani anaweza hata vijana wanasema kubwatuka, Anakuvunjia heshima yako, yeye anataka pesa yake.
Naam.
Sasa yule bwana kwa kuwa anamjua yule ni mshari sana, akamwambia watoto, jamani, anaweza kaja fulani hapa, akija mwambieni baba hayupo. Unaona, baba hayupo, ili aondoke na shari zake. Basi yule bwana kaja akamkuta yule mtoto, babako yupo? Yule mtoto anamwambia baba yupo ndani, ila akasema akija mgeni tumwambie hayupo. Sasa yule bwana ndo akaanza kubwatuka kisawa sawa. Unaona yule bwana tuka, alikuwa hajanielewa mtoto, alikuwa anataka kunielewa. Inabidi uzuge yani. Unaonaje heshima yako inakuwepo?
Hamna.
Kuna heshima. Kuna heshima. Hivi kwani ninyi ni zao la jamii, tupo tunaishi katika jamii. Hamshuhudii matukio kuna baadhi ya wanandoa ndoa zinavunjika kwa sababu ya madeni?
Naam.
Sio ndoa zinavunjika. Mtu alikufa hapa jirani yetu, sasa mke kakopa, jamaa kuja wakomba kila kitu, kuja kashangaa, kadondoka mtu yake.
Allahu akbar.
Hapo hapo
Amekufa mtu mtaani kwenu hapo.
nyumba yote inapigwa mnada, yeye mwenyewe hana habari, mke kakopa.
Mwalimu, unasikia ushuhuda huo?
Huu ushuhuda huo.
Nilikuwa Kahama katika ziara yangu ya kidawa, wakati nazungumzia dhulma, nilikuwa nazungumzia dhulma za wanandoa.
Hiyo hatari hiyo.
Kwa hiyo ilinasibiana na hii.
Mm.
Kuna mwanamama yeye anacheza hivi vikobakoba vyao hivi, lakini dhamana ameandika furniture ya ndani, yaani ndio dhamana.
Mm.
Mume hajui kinachoendelea, alafu wanacheza hivi vitu yani kwa siri yani, alafu hata hizo pesa wewe hata kujua wala uzioni na kinachofanyika uoni, wakati majukumu ya chakula huenda unakamilisha vizuri tu lakini wao wanaambiana huko, mwanamke lazima ujiongeze, ukimtegemea mwanamume tupo utakula kwako.
Uone fresh
Wanahisi kama wanajiona wajanja, unaona eh? Lakini ujanja mwingi mbele nini?
Giza.
Kiza. Na ndege mjanja mwisho wake tundu bovu tena lieleweki.
anasema
Kwa hiyo sasa yule bwana anasema, yani nimerudi juzi Sheikh Moso na nafika nyumbani, yani chumba cheupe, na yule mwanamke kwa sababu kaona lile ni balaa, naye kafanya nini? Kaondoka. Chumba cheupe na mke kaondoka. Kwa hiyo mke hayupo na furniture hamna, anatakiwa aanze kulala kwenye sakafu na mke hayupo kwa maisha haya. Furniture ulinunua kwa miaka mingi, uliungaunga, inakuja kuondoka kwa sababu ya mke aliweka dhamana, alafu hujui, na ukiangalia pesa ya kula kila siku unaacha. Sasa tunatamani tuwaulizeni wanawake ninyi wenzetu nanyi, Allah ameharamisha riba. Ukiona Allah anaharamisha jambo lina madhara, na Allah akihalalisha jambo lina faida. Sasa maisha gani nyinyi mnayachagua ya kuhamasishana huko kisirisiri, mnacheza vikoba kisirisiri na kutuficha sisi wanaume, alafu hiyo mikopo inayotokea puani, mnakimbia ndoa zenu. Wengine wanakimbia kwa sababu kwenye mji hapakaliki, madeni yamezidi, inabidi akimbie. Unakimbia ndoa yako bila kupenda. Huko unakoenda kuna mazingira gani uliyoandaa kuendesha maisha? Unaona eh? Kwa hiyo matokeo sasa unakwenda kuziponza sehemu zingine za viungo zianze kuchakazwa ili maisha yaende. Unaona tunashuhudia kwenye mikopokopo yao wanavyodhalilika, wanavyofedheheka, wanavyoaibika, imewapelekea wengi wanaziniwa, wanavua utu, wanavaa unyama, na wanasema wenyewe rejesho halilali. Rejesho kwa hiyo zitumike mbinu zote za ziada Ili rejesho lipatikane. Haya maisha gani haya? What kind of life is this? Hivi maisha gani haya? Walimwengu, haya maisha gani haya? Maisha haya tunathaminisha maisha kwa vitu huku hali ya kuwa tunakosa utu. Sasa ndio matokeo watu wanaziniwa, na hakuna mwanamume anayeweza kumzini mke akamtosheleza mahitaji yote. Kwa hiyo inabidi awe na wanaume watatu, wanne. Nilikwenda mkoa mmoja katika ziara, vijana wa bodaboda wakaniambia, Sheikh Moso, wewe zungumza mada za ndoa, lakini mtihani, madeni yanaleta majanga mengi kwenye mahusiano. Kuna mama mmoja ana vikoba vitatu, ilikuwa na bodaboda wake wanne, vijana wadogo wadogo. Huyo mama ni mshangazi, kwa ana vibodaboda vijitoto vidogo vidogo, yani ndio vinamkwea ili apate salio akapeleke kule. Sasa maisha Na ukiangalia mume wake ni mstaarabu, anapiga tasbihi msikitini, subhanallah subhanallah, watu nao huko wanadandia.
Mtihani.
Ninyi hapa safi, ila sehemu nyingine ndio kusudia ninyi hamna hilo tatizo. Kwa hivyo haya mambo ya wasiwasi, watu wanapata pressure, visukari, kuna mambo mengi nyuma yake yanawafikisha watu hapa walipo. Madeni yana aibu takriban 10, mwalimu anaendelea kuzichambua. Hebu sema na moyo wako, huna madeni wewe? Hapo ulipo huna madeni? Hudaiwi? Unachukua jitihada gani kulipa madeni ili ujinasue kwenye mnyororo huu wa kuishi katika hizi aibu? Mwalimu, hebu endelea kutupa vitu bwana.
Madeni. Jambo la saba la deni, ukiwa mtumwa wa madeni utakuwa huaminiwi, Sheikh. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-amanatu izza, kuaminiwa ni heshima kubwa. Angalia ukiwa huaminiki,
Naam.
na unaweza ukaaminiwa vipi Sheikh? Kwa sababu umekopa alafu hujarudisha kwa wakati, mtu akikufuma sehemu, stori nyingi. Sheikh, ilikuwa benki ile leo watoe pesa, lakini kumbe leo hawafungui bwana, sijui hata kuna shida gani. Ile benki ya KCB ambia, mbona mimi nimechukua pesa pale leo? Ala, basi sijui ni ile hapa, ni ile ile moja tu, anakuona Mswahili. Mwisho kabisa umechukua pesa vizuri, ukipigiwa simu ushiki, ushiki kabisa, anakubadilishia namba. Chi, kwanza unaiangalia. Unajua kuna baadhi ya watu haya mashaka, apokei simu zote ujue. Kwanza anaifikiria. Ana. Halo, mnategeana. Sheikh wangu, mbona unipokelei simu? Unasema na huko unamsikia. Pokea simu basi hiyo. Sikusikie, mbongeza sauti afu sijui hii simu mbovu, unaona imekufa maiki. Unamwacha tu simu mbovu, lakini akikubadilishia namba unapokea. Si ungwana. Kwa hiyo unakuta huaminiwi. Na wallahi sikuficheni, si hapa msikiti hapa, hata mimi na marafiki zangu wallahi akija kuniazima pesa, je, hata kama ninayo simpi. Najua hairudi.
Au bora mtu umpe 5,000 aende mmalizane, aende tu akae yaishi.
Umeona? Hairudi. Na hata kama ipo nitaambia da, yani ilikuwa nkupe sasa hivi, kaja shemeli kachukua sasa hivi. Eh bwana, eh. Na kama nitampa nanuia sadaka. Sadaka, kwa sababu ukimpa hairudi. Na akija anaambia shekhe, huna mtu, basi ngoja niende kwa shekhe pale. Unampigia shehe mapema, shehe huyo usimpe, akipewa harudishi. Unaonaje ukaishi na watu hawakuamini? Jamani, si hali mbaya sana hii? Mtume kamuona mtu kajama hazmata hatabi, zigo la kuni, kumbe zigo la madeni. Sasa msikiti mzima huu uaminiwi, heshima inakuondoka. Kwa hiyo ukiwa na madeni Ili tarajie. Na unawezaje kuaminiwa? Kwa sababu unadaiwa kweli na kutoa uwezi, kwa hiyo itabidi udaiwe. Lakini hili lilikuwa la nane, hili
Ulirudisha nyuma.
la tisa, ukiwa mtumwa wa madeni. La tisa ni jambo baya, utasababisha pia familia yako ikose furaha, happiness, asaada. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuhimiza hata kuingiziana furaha wenyewe kwa wenyewe. Ingiza furaha, idkhalu sururi almuslim afdalul fadail, mfurahishe muislamu mwenzio. Ukimsalimia mtu tabasamu, kana yamzaha, mpaka saa nyingine anafanya jokes matani, ili watu tu wawe na furaha katika mioyo. Anamwambia Muadhi bin Jabalin, uhibbuka fillah, nakupenda. Sasa kwa sababu nakupenda, ukimaliza kuswali soma hivi, Allahumma a'inni ala dhikrika shukrika husni iba. Hakuweza kumwambia tu ile tablighi fanya hivi, kwanza alimuingiza kilima cha furaha, nakupenda, aise, nakupenda sana. Akafurahi, akayapokea. Sasa furaha, mpaka wanachuoni wanasema tungekuwa tuna tabia hata ya kutabasamu, hizi chemistry hizi pharmacy zingefungwa. Maradhi mengi ni ile mtu kuwa mutawasira lahzani, unamkuta uso umejikunja tu muda wote hivi, toa tabasamu japo moyo unavuja damu. Sasa furaha ni gharama kubwa, starehe ina gharama kubwa. Furaha, angalia msikiti huu, mmechangishana, mmeweka tiles, mmeweka mafeni, mmeweka hizi sajadati nzuri, lengo nini? Mtafuta furaha. Sasa nyumbani kwako ndio itakiwa pewe pazuri kuliko kazini kwako, au mnasemaje? Kitanda kizuri, sebule nzuri, hata mke mzuri na watoto wako wazuri. Na ukirudi nyumbani itakiwa mambo yawe mazuri. Lakini ukiwa mtumwa wa madeni, nyumbani panaingia pilipili, panakosa furaha. Mama atakuwaje na furaha? Kashika tama muda wote tu hivi anawaza vikoba. Nenda kawaone nyumbani, anawaza hizi chapati hazijatoka leo, sijui kesho itakuwaje, mimi ndo kijumbe, hela zote sizioni na shazitumia. Mzee ameenda anasikiza redio yake, kashika tama. Umeona baba unaumwa? Humwi? Siumwi, niko sawa. Amekaa kidogo, mara huyo anakimbia nusu tu avunje mguu. Unajua kinachomkimbiza ni nini? Kaona mtu kajua anakuja kudai, akisikia tu ambe subiri, usifungue. Hebu nani? Odi. Unasikia gongo, nani? Na wadeni hawasemi kimya. Nani? Usemi, akaa hapo hapo. Ambia bora nishakusikia bwana, njoo bwana. Huna amani. Lakini saa nyingine wanakuja wadeni pale, inakuja mambo ya benki pale nyumbani, wanakuharasi mbele za watoto. Na saa nyingine umetumiwa mgambo, unakamatwa, watoto wanalia. Hamjai kuiona hiyo? Mrudisheni baba. Anarudi. Huyo baba akapigwa pingu, anasagwa, anakwenda. Wanaweza kaa na furaha watoto. Wanakuja kwenye benki, wanaanza kupiga picha nyumba ile, kitalu kinaanzia hapa, sijui hapa. Umeona, mnaharasiwa. Jamani, jamani, subirini basi, isiwe mbele za watoto. Sio hivyo wewe. Maanake anatokea mmoja mwenda azimu, takuweka makofi, umepigiwa simu tokea lini? Ulikuja? Tulia. Sasa unaanza vitu vinatolewa nje. Aibu kubwa hii, aibu kubwa hii. Kwa hiyo utasababisha ile familia unaanza kuitoa ndani ya nyumba, sio unairudisha kijijini, sio inaipeleka kwa dada, sio inaipeleka wapi. Sasa familia inaanza kwenda kukaa sehemu haijazoea. Kwa hiyo ukiwa wallahi mtumwa wa madeni, utakosesha familia furaha, na hayo mambo hatuyataki. Ndiyo maana kuna baadhi ya wanaume anamficha mke wake madeni kama adaiwi, si ndio hivyo jamani? Anamficha kwa sababu akijua unadaiwa anakosa amani automatically tu. Hey, we kumbe ndo unadaiwa hivi. Sasa mke wangu mimi ningefanyaje? Hata kama ungekuwa huna si ungeniambia. Deni linauma, hata ndugu zako akijua unadaiwa hatari. Leo hii maiti tunatangaza, jamani, Othman Michael ndio hivyo, Ni binadamu, alikuwa akikopa akikopesha. Kama kuna mtu anamdai aseme, wewe unaona aibu. Mimi namdai 1000 tu ndo nitokeze. Hapana, huyu mtamwachia hapa, Mungu amwachie. Bora ujitokeze na mdai. Ndio maana watu wasema usipate tabu, muone Dimoso kutokana na maiti hii, kama kuna madeni mtamalizana. Kwa upande wa Tanga muone fulani, khalas. Madeni. Mkumbuke Mtume, mtu anayedaiwa alikuwa hataki kumswalia, hataki. Ndio maana sheria ya mirathi, mtu akifa si anarithiwa kama ana mali yake kabla haijaanza kugawanywa. Kwanza kabisa kama ana madeni ilipe madeni yake, ilipe deni lake. Lakini madeni tumeyazoea, mtu ana pesa watu anazipiga tu na anabakizwa na madeni. Hii ni hatari kubwa sana, madeni jamanini. Na kwa muktadha huu, usilale usiku kama una madeni andika, maana kulala ni kufa kudogo huko jamani. Hata nikidondoka leo hapa nadaiwa. Na usitumaini kukaa na deni la mtu. Lakini jambo la mwisho ambalo ni la 10, ukiwa mtumwa wa madeni, jambo la mwisho, imani yako itaathirika, kwa sababu kwanza utajihalalishia uongo, lakini makawanda ya kheri kama haya huwezi kufika. Utasikia mhadhara umetangazwa leo Masjidi Islahi, atakuwepo Othman Michael VC Dimoso, patamu hapo, wanaenda kuchambua mwanamke nyonga leo, wacha mchezo, watu nyomi msikitini. Unatamani, lakini ukikumbuka tu aya, nadaiwa pale msikitini, ufikiri utakuja. Unazusha maradhi, koo langu leo linawasha, siko sawa. Uendi, kwa sababu ukienda unadaiwa pale, utazusha vidonda vya tumbo. Anambia Sheikh, twende markazi. Leo kuna fikra kwenye mkusanyiko, unakumbuka kuna sati anakudai, unamfikiria yeye markazi nzima tu. Shekhe, kuna mtu mmoja, si pesa nyingi, si pesa nyingi, milioni 1 tunamdai ya miaka na miaka. Sawa. Kukiwa na ijtimai markazi, cha kwanza lazima nipigie simu, Shekhe, vipi unakuja markazi? Utakuja markazi leo? Utafikiri ananiulizia kwa kheri, ili anajua kama nitakuja pale basi yeye aji. Basi yeye aji. Na hata akikaa pale hana utulivu, anadaiwa na wengi, akiangalia hivi, akiangalia hivi, akikuona unaona anainama chini avuta dhikri, subhanallah, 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 hageuki. Madeni. Sahaba mmoja radhiallahu ta'ala anhu alikuwa na mzigo wa madeni mkubwa, akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam akamshtakia kadhia hii, na Mtume akampa dua hii, na wewe isome insha Allah. Allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazan wa a'udhu bika min al'ajzi wal kasal wa a'udhu bika min aljubni wal bukhl wa a'udhu bika min alfakri wal kufr wa min ghalabati ad-dain wa kahali rijal. Isome sana dua hii ukiwa na madeni, kwa sababu madeni hajaacha pia kumfedhehesha Mtume wa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alishawahi kutiwa kabari kwa sababu anadaiwa, anadaiwa. Kwa hiyo na wewe fedheha kama hizi usikubali zikukute. Jitahidi kuwa mtu wa mahitaji, usiwe mtu wa matakwa. Kile ulichokipata tumia kwa kadri ya kile ulichokipata. Kutumia kidogo kidogo, wala umaskini si matusi. Tusiishi kwa kufake life.
Haswa utokezea hata baadhi yetu ambao tunafanya ibada. Jamii inamchukulia mtu anayeswali ni mtu ambaye ana hofu ya Mwenyezi Mungu. Inakuwaje sasa inapofika kwamba anayeonekana na swali naye yani haaminiki, yani yule bwana hata mimi sio swali. Anaswali nini? Yeah. Kwa hiyo unaitukanisha dini. Lakini kwa kuvunja ule uaminifu na madeni yamekuandama alafu ulipi, Kutakuwa na siku utakuwa na tatizo la msingi sana, utakuwa na shida imekukamata ya muhimu sana, ndio unataka msaada, huna, hamna mtu wa kusaidia. Kwa hiyo kuna uwezekano unajifungia milango ya kusaidika. Unajua kuna vitu watu wanavichukulia vyepesi vyepesi tu, lakini vinaua miamala vibaya mno katika jamii. Watu wanakuwa hawaaminiki. Kwa hiyo watu wengine hata kama mtu anaswali lakini bado zile tabia za kutokuaminika anazo. Kuna mtu unakuta maduka yote ya mtaani pale kamaliza, kakopa hapa, kakopa hapa, kakopa hapa, kakopa hapa. Sasa hata kwa kwenda hana, inabidi atume mtoto, mwenye duka ambia mwambie aje mwenyewe. Huwezi kwenda kwa sababu unajua msala kesi hiyo. Kwa sasa kwa nini hayo? Unakosa uhuru, unakosa kuaminika, lakini unajeruhi dini yako. Kama unakuwa muongo muongo, zile yale maadili yanayotegemewa wewe nayo Muislamu, wewe unakuwa huna. Na ndo zama hizi tulizokuwa nazo, kuna shida sana. Yaani ukichukua akhlaki kama tabia za watu ambao wasiokuwa na dini na ukiwachukua ambao wanaonekana, wanaotegemewa, maana kuwa na dini unategemewa kuwa ni kioo cha jamii. Kwa masuala mengi. Kwa mfano mtu akizini wa kawaida mtaani, jamii wala haishtuki, lakini ukizini wewe ambao unaswali, kulia walie ndege wote wengine sawa, lakini akilia
Bundi mikosi.
ni uchulo. Unaona sasa kuna vitu tunatakiwa tujitathmini sana. Hebu waungwana, hebu tujifanyie tathmini. Kwa nini uruhusu kuinyima furaha familia yako kwa sababu ya madeni? Una sababu gani ya kuishi kwenye fedhea na aibu kwa sababu ya madeni? Una sababu gani jamii inakosa kukuamini wewe kwa sababu ya madeni? Una sababu gani ya kuijeruhi dini yako kwa sababu ya madeni? Hebu tuseme maisha ndo haya. Na sasa hivi kulingana na hali zilivyo, mzunguko wa biashara umekuwa wa tabu sana. Ndivyo watu wengi wanazidi kupoteza heshima zao. Yaani watu wengi wanazidi kupoteza heshima zao. Na sio kwamba ndio unatatua tatizo, unaweza ukatatua kwa mlo wako leo, lakini unabomoa kwa heshima yako ya muda mrefu. Sasa sisi hadhi zetu zina umuhimu sana, utu wetu una thamani sana kuliko haya yanayoendelea kujiri katika jamii. Inshallah tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie, atupe ufahamu wa kutosha ili tuweze kujitathmini kwa mujibu wa mada ambayo inaendelea iko hewani. Aibu 10, yani madhara 10, sio mwalimu mambo 10 ambayo atayapata mtu ambaye ameamua kuyachagua maisha yake ama kuyaendesha maisha yake kuwa mtumwa wa nini? Wa madeni. Kwa hivyo tumwombe Mwenyezi Mungu atukinge na fedheha ya madeni. Ndio maana Mtume anasema alikuwa anafundisha sana katika miongoni mwa adhkari za kusoma, Allahumma kfini bihalalika an haramika wa aghnini min fadlika amman siwaka. Mwenyezi Mungu naomba unisaidie nipate nguvu ya kulipa deni. Deni fedhea, deni linanibomoa heshima yangu, utu wangu, nakosa uhuru. Unachagua njia ya kupita. Alafu mnakutana kule vipi? Nilikuwa nataka, unataka uje wapi kenge wewe? Unazuga, unatahayari. Sasa shida yote ya nini? Jamani, kuwa mtumwa wa madeni ni jambo baya. Tunapaswa tumwombe Mungu atukinge na aibu ya madeni. Tutakuwa tayari inshallah. Tutabadilika. Hapa nyi safi, ila sehemu nyingine, lakini lisemwalo na kama halipo, kama si kwa mwingine, yani darasa ya kwako, sio watu wengine. Naam. Inshallah mwalimu, tufungie muhadhara.
Mashaallah. Sasa Uislamu huu si mwaka mpya 1448, sio? Sasa mwaka mpya wa Kiislamu na mambo mapya. Hivi sasa tubadilikeni. Kwanza huu mwaka mpya itakiwa tuutumie hata miaka yetu ya kuzaliwa ya watoto wetu kupitia mwaka wetu wa Kiislamu.
No.
Kalenda ya Hijria imetufundisha mambo mengi. Sasa kwa sababu tumeingia mwaka mpya, tuulete na mambo mapya, tubadilike. Mwaka wa zamani ulikuwa unadaiwa, mwaka huu sasa mwanzo mwisho, nitajinyima, nitajikaza kuanzia leo na nawa, sitaki kuwa mtumwa wa madeni.
Sitatamani tamani vya watu.
Usitamani vya watu. We mpaka watu wakisahau hawakukumbushi madeni, unashukuru. Utapewa na we jina. Wewe ufikiri Firauni mpaka kuitwa jina la Firauni, chanzo nini? Madeni. Alikuwa anatumia matakwa kuliko mahitaji. Kazi yake kubwa ilikuwa mcheza kamari, na yote ndio madeni hayo, kubeti. Sasa alikuwa yeye kazi yake kuuzisha viwanja vya kuzika. Akipata pesa kidogo anaenda kucheza kamari. Mamake akamwambia, mtoto wangu, hicho unachokipata chote unapeleka kwenye makeramu huko kasino, unaliwa kila siku. Akamwambia, uauni, ndo najipa kampani hivi, ndo najisaidia, nitatoka one day, yes. Sasa siku akaenda kucheza kamari, kaliwa, kaeka bondi mpaka vile viwanja vya makaburi na sanda anazouza zote zikaliwa. Sasa hana cha kukomboa, mtaji umeliwa. Akaanza kukopa mji mzima, nipe nikienda kucheza kule, ndio hizo tamaa. Akawa mji mzima unamdai kero. Sasa huyo anamdai shilingi 2, shilingi 3, na watu wanaodai wakikukamata, wakijua wote wanadai, wanakuja kwa pamoja. Ikabidi bwana aanze kutolewa mbio yule bwana, bombomu mzima ikaanza kumwandama huyo huyo. Sasa alipoona watu wanakuja kumkamata, ikabidi akimbie. Ndo wale watu kuanzia siku hiyo wakampa jina, wakamwambia Farra Auni, amekimbia msaada wake. Maana alikuwa anasema akifanya hivi anajisaidia. Ilikuwa Farra Auni, baadaye ikaja mkato ikaitwa Firauni. Wewe leo huitwi Firauni, unajua unaitwa nani? Tapeli. Nasikia TP huyo kashapi. Unaitwa tapeli, mzee wa Kiislamu. Yaani unamkuta mtu, hata mimi nakutana na watu, shekhe anasijida chapati ndogo, lakini ni dalali tu, kaja kunidalalia kitu, shekhe, hii gari inakufaa. Afu mwingine shehe, muangalie huyo, si mtu mzuri. Tapeli tapeli sana huyo, kisa tu anadaiwa. Tena unaweza ukakuta shekhe ni shilingi 10,000. Wewe mara ngapi kwa 500 umeitwa tapeli? Ha? Hiyo ndio habari ya mjini. Sasa nitakwambia kitu kimoja. Hizi kamera hizi Sheikh Dimoso, wewe unazijua, nazichukua kwa wingi. Ijumaa moja zimekuja nyingi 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 kama kawaida. Sasa huwa mimi natoa sadaka, lakini kawaida imekuwa kama sheria, imekuwa kama sasa malipo. Mtu mmoja nikamwambia, wewe utapata kesho. Kesho sikuwepo ofisini. Nikarudi kesho kutwa, naye sio alipata dharura ya safari. Kanitumia message nikashangaa. Niligundua tu ulipokuwa ukizungusha zungusha. Mr. Peliki. Nikasema huyu amekosea message au ananiambia mimi? Hivyo tu. Anasema angalia binadamu alivyo. Naye karibia miaka 10 tunaamiliana. Na ziada na zawadi, urafiki. Shilingi 30,000, ambia tapeli nishakuwa tayari. 30,000 tapeli. Na kamera yangu ina pesa kuliko ya kwake. Ya kwangu karibia milioni 5. Ya kwake unajua shilingi ngapi? 250,000. Nikamwambia nakutumia sasa hivi shekhe, nsije nikawa tapeli. Sasa kwa sababu ya madeni, mwenzetu aliitwa Firauni, wewe utaitwa tapeli, utaitwa mkorofi, utaitwa mwizi, utaitwa jambazi. Kwa hiyo hata watu wengi ambao wanatiwa mashaka mashaka madeni. Sasa msione raha ya kukopa, usiriski maisha. La mwisho kufunga muhadhara kama alivyosema shekhe, tufunge.
Jamanini, kama hujaingia kwenye bahari ya pesa, kwanza nikupeni siri ya pesa, nsikupeni? Hizi pesa zina switch yake na ufunguo wake ana wa Allah peke yake. Yeye ndo ana mafatihu kulla shay. Hata Nabii Nuhu alipotengeneza jahazi lishakamilika, anaomba ufunguo kwa Allah. Ya Rabbi, ignition iko wapi? Allah akamwambia sema bismillah, bismillahi majreha wa mursaha inna rabbi la ghafur, litawaka. Alipopiga hivyo akasema tu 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 tu, hilo limeaka. Basi funguo za pesa ziko kwa Allah. Akikufungulia kwanza, usiogope kuzitoa. Hata ukitoa zinakuja tu, zinakuja tu. Nisikilize vizuri, ule wakati wake ukifika zinakuja shekhe, mpaka unaweza ukasema watu wanakosaje kupata pesa? Waweza ukashika hata mchanga ukawa pesa, kitu cha kipuuzi tu wewe unapata tu. Lakini yeye Allah akizifungia utatembea dunia nzima. Ukipata 300,000 inakuja matatizo ya 400,000 ili usishike pesa. Si mnajuaga hiyo eh? Mpaka unasema ng'ombe wa maskini hazai. Lazima muwe na yakini hiyo kwamba kupata na kukosa ni miliki yake Allah, si miliki ya Othman Michael wala Dimoso. Sasa kama ishu ndio hivyo, acheni tamaa. Tamaa zilimponza fisi. Usirizuku maisha, usiriski maisha. Wewe hujai kushika hata milioni 2, unaenda kukopa milioni 10. We mgeni wa pesa. Kuna mtu ana milioni 200, 300 shekhe, zimekaa ndani, hajui cha kufanya, na akifanya mchezo ashapoteza hiyo milioni 10, hiyo ya kuhonga demu tu, hiyo hela ya chai tu hiyo. Wewe unaenda kuchukua mzigo wa milioni 10, mwenzio ana milioni 100 hajatoka, we milioni 10 ndio utatoka? Uko serious kweli na maisha? Mwisho ulikuwa maskini, unakula katembele kako, unapata usingizi, umeenda kuongeza umaskini na pressure juu. Kwani usipate maradhi ukafa mapema na stroke? Umeriski maisha, umekuwa na tamaa. Huwezi kutajirika kwa kukopa, hilo never, halipo, sio sunna ya maisha. Utatajirika kwa jambo hili akiamua kufungua switch tu tap, na kama hajaifungua wallahi umekwisha.
Wazunguka dunia nzima.
Sasa niulize swali, wewe uliokopa bajaji za mkopo, bodaboda za mkopo, ukakopa hela ukaingiza kwenye kilimo, Mungu uliongea naye kwamba amefungua au tamaa? Msiriziki maisha, tuwe na subira. Kufunga maneno juu ya mimi, wallahi nilipokaa hapa markazi hapa, mimi nimekaa markazi miaka 10 Kiwalani hapa, miaka 10, nikabahatika kuwa imamu wa pale, na yale mambo muhimu yote nilikuwa kiungo, dereva, fundi, msoma hayati sahaba, mswalishaji, msomesha walimu, tarjama wa kundi za Kiarabu, msomesha watoto.
Lakini hata
Sio hivyo, na matajiri wote wamenzunguka, najuana kindaki ndaki. Nilikuwa naitwa Maulana pale, kuna masonara wanajua, bwana dereva mzuri huyu, Maulana safi. Shekhe, hao watu wana pesa hatari. Mpaka huyu nani anaitwa wa Muza kule, kina Zakaria, kote tunakwenda kule. Lakini hata siku hii sijawahi kukopa wallahi. Yaani nawaona hivi hivi walivyo, sijawahi kuwaomba wala kukopa. Basi nikikwambia kitu utacheka shekhe. Si mnaniona hivi nilivyo? Sina deni hata la ukucha. Na miongoni mwa mambo ambayo mi nimefanikiwa kwayo, sina haraka. Kiwalani ndo nimewahi kula jalalani mimi, mashallah, kwa kukosa. Akulala njaa kawaida sana nimelala, lakini sikopi kabisa. Labda ninataka kufa nitakopa cha kukila. Kwa hiyo nimeondoka sina deni hata la mtu mmoja, mweupe, na maisha yanakwenda. Subira tu, sipokula asubuhi nitakula jioni. Nilikuwa na subira, sikuwa na haraka na maisha mazuri. Huyu ana pikipiki, huyu ana hivi. Mwisho wako sati zikakamata akawekwa ndani kwa sababu anadaiwa. Na kuna bwana mmoja ana pesa zake hapo, anapata maadui wengi, si kwamba ni mkorofi, kwa sababu wanamkopa akiwadai. Ukitaka ubaya dai chako. Umeelewa vizuri eh?
Kwa hiyo madeni ni kitu kibaya. Baadaye Mwenyezi Mungu tu mwenyewe, sijui hata nilifanya nini, sikufanya kitu, kafungua tu rehema zake. Msomea Dimoso dua, nikimsomea mara kanipa milioni, alhamdulillah. Mara mwingine kaja kesho, alhamdulillah. Basi hicho kidogo nilichokipata, shehe una milioni 10 ndani, kakopee benki. Nikamwambia we kakopee we benki, we ni sina haraka. Lakini kuna watu, shekhe, ungekuwa mjanja sasa hivi una mabasi mengi, ungekuwa mjanja ungejenga mahoteli Buguruni, kuna mtu anaamsha kitu cha ghorofa 20, kopa bilioni benki. Nyie mnaniambia nini? Kenya, kama mmefuatilia taarifa ya habari, hili la mwisho, taarifa ya habari Kenya, Kilifi au Mombasa. Mimi nimeenda sana Kenya. Muhindi mmoja kaenda kukopa pesa za kutosha benki, mzigo wa maana huo umeingia, kajenga ghorofa ya hatari. Kwa sababu Kenya kwa kweli nyumba ni expensive sana, ni biashara kubwa, hot cake. Lile ghorofa lilivyoisha, kaeka madhahabu kila kitu ndani, likaonekana na ufa. Watu wote wakaamrishwa wasiingie kwenye ghorofa hilo, na serikali ya pale ikatoa amri lipigwe bomu lishuke. Mle ndani mna malembo thamani yake, hakuruhusiwa hata mtu kwenda kuchukua, hakuna kufika. Analia kazi mia, nitoe hata hizo thamani. Ghorofa limepigwa bomu bomu, mchanga, benki inamtaka. Hujafa bado? Tamaa. Inshallah Mungu atuondoshe madeni. Kelimoso. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah Sheikh Dimoso tunaye, kimpa nafasi kidogo baada ya sala mtaenjoy kidogo na akatusimamia na mchango, itakuwa bora zaidi. Tutakuwa tayari inshallah.
Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hayya ala salat, hayya ala falah, qad qamat as-salat, qad qamat as-salat. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah.
Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا وتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء عليم. ألم تر إلى الذين نهوا عن النجوى ثم يعودون لما نهوا عنه ويتناجون بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وإذا جاءوك حيوك بما لم يحيك به الله ويقولون في أنفسهم لولا يعذبنا الله بما نقول حسبهم جهنم يصلونها فبئس المصير. يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وتناجوا بالبر والتقوى واتقوا الله الذي إليه تحشرون. إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahu Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah.